Karibu sana. Leo basi tunaangalia siri ya kujifungua kwa urahisi. Kabla hatujaendelea katika kipindi chetu, basi nikukaribishe kwa mara yako ya kwanza. Kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia chaneli yetu, basi na bado hauja subscribe, please subscribe na ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Asante sana na Mungu akubariki sana mpaka watu washangae. Basi leo sasa, kabla hatujaanza sasa hiki kipindi, tuandikie unasikiliza kipindi hiki ukiwa wapi. Haya, tuangalie sasa siri ya kwanza ambayo wewe mama itakusaidia kujifungua kiurahisi kabisa. Hakikisha una afya nzuri na unafanya mazoezi. Kuwa na afya na kufanya mazoezi ni muhimu sana ikiwa mama angependa kuwa na kipindi kifupi cha uchungu. Kulingana na wakunga, wanawake wanaozidi kufanya mazoezi wakiwa na mimba huwa na vipindi vifupi vya uchungu wa uzazi. Mwanamke mjamzito anaweza fanya mazoezi mepesi mepesi kama vile kuogelea, kutembea. Mazoezi yanamsaidia mama mwenye mimba kupunguza maumivu yanayosababishwa na mimba na pia mzunguko bora wa damu mwilini. Mbinu ya pili ni jiunge na vikundi vya wanawake wanaotarajia kujifungua. Kujiunga na wanawake wengine basi wenye mimba kutakusaidia kupunguza uoga wa kujifungua, hasa kwa wanawake wanaojifungua mara ya kwanza. Jaribu kutafuta vikundi kilicho nawe karibu. Kwa mfano kikundi kwa kujiunga katika WhatsApp group, na pale basi utapata mabadilishano ya pale kwa hapo kwa hapo. Kama utakuwa na swali utaweza kuuliza, kama wengine wakiuliza wakijibiwa, wewe nao unajifunza. Kwa hiyo jiunge na hivyo vikundi ili kwa ajili pia kitakusaidia pia kufahamu vitu mbalimbali na kusaidia pia kuondoa uoga. Lakini mbinu ya tatu basi ni kuwa na watu wanaokusaidia. Kipindi cha ujauzito huwa nyeti na mambo mengi sana hutendeka. Kuwa na watu watakao kusaidia mbali na mchumba wako au mume wako ni muhimu sana. Msaidizi wako anaweza kuwa daktari wa afya ya wanawake atakaye kujibu maswali yako yanayokutatiza. Anaweza kuwa huyu msaidizi wako akawa daktari kama nilivyosema, au akawa nesi, au akawa mkunga, akawa yule mtu ambaye mwenye ujuzi, ambaye atakayeweza, kama utakuwa na wasiwasi au na hofu au maulizo, iwe rahisi kupata ufumbuzi wa maswali yako, sio? Lakini basi mbinu ya nne basi, sawa, au siri ya nne tunasema, au siri ya kujifungua kwa haraka au kwa wepesi, basi uchague chakula kilichokuwa chepesi. Chakula kilichokuwa chepesi, unaweza ukaanza kuhisi uchungu wa uzazi ungali nyumbani, ni muhimu sana. Utapata nishati tosha ya kujifungua, yani nguvu, utapata nguvu nzuri ya kujifungua. Epuka kula chakula kingi. Kwa sababu unapokula chakula kingi basi utumbo unakuwa pia katika ule colon au large intestine inakuwa kubwa, na hiyo kufanya leba kuwa ndefu, kufanya leba kuwa ndefu. Kwa hiyo ni vyema uhakikishe namna ya ulaji wako. Usikose kula chakula, usikae na njaa, ila ule vyakula vilivyokuwa vyepesi. Kunywa uji, kunywa uji kwa wingi, kula mitoli mitoli, vyakula vyepesi, lakini usile maugali unashiba unakula. Hapana, hapana, usile sahani au wali chakula kingi.
Hapana, kula kidogo tu, hata kama chakula chako utakachokipenda basi kula tu kidogo, vijiko viwili vitatu basi, ili kusaidia kwanza nguvu iwepo, na hivyo hivyo kufanya pia katika mmeng'enyo wa chakula, mmeng'enyo wa chakula na mtoto ili kupita kiurahisi. Lakini basi mbinu au siri ya mwisho kabisa ni hii ya tano, ni kuoga maji ya moto. Maji ya moto au maji ya uvuguvugu. Haya maji yanasaidia sana kutuliza misuli yako na hisia ya kukosa starehe. Pia unaweza muuliza mume wako akukande mwili sehemu kama miguu, shingo ama mabega. Wanawake waliopigwa massage kabla ya kujifungua walishuhudia kipindi kifupi sana cha uchungu wa uzazi, maanake waliweza kujifungua haraka. Na kipindi kitakachokuja sasa tutaelezea, je, kuna faida gani ya kuwa na mwenza wako wakati wa kujifungua. Usikae mbali, kaa hapo hapo, usihame. Hapo tutakuletea faida za kuwa na mwenza wako wakati wa leba. Je, utapenda kuwa na mwenza wako awe leba pamoja nawe? Hata kama sio mwenza wake, ni basi labda yeyote utakayemchagua, yani awe mtu wa pili, awe mama, awe dada, awe rafiki yako wa karibu katika kipindi kile cha leba, awe hapo hapo kipindi cha kujifungua. Basi usisite, kama wewe ni mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe. Haya, tuachie comment hapo, tutashukuru sana. Tunakupenda sana na Mungu akubariki mpaka watu washangae.